Ni Muteba TV. Ni Muteba TV inasambaa. Tuna furaha kwa kupata TV bora. Tunayo raha kwa kupata TV bora.
Watakupiga masasi, unakufa na hakuna mtu atalipatia. Ese. Ese. Nadhani naisha kuonyesha sura ya vita. Haiko vile? Ndio. Naisha kuonyesha vita inatoka wapi? Kuna kesho ingine ambayo nilikuta hapa, sikutoka nayo kule. Kesho nakuta hapa, tunakuta hapa kuko conflit ya kikabila. Ese.
Sogea nyuma, monsieur.
Wandugu wapenzi,
Sogea nyuma.
Ukuwe Mubwari, ukuwe Muzoba, ukuwe Mubembe, ukuwe Mubuyu, ukuwe Mufulero, ukuwe Mwinyindu, ukuwe nani na kabila zingine ambazo hatukutaja, kama tu uko mterritoire ya Fizi. Uko mtoto wa Fizi. Ndio. Haiko vile? Ndio. Kama uko mterritoire ya Fizi, uko mtoto wa Fizi. Na unapaswa kujisikia huru ndani ya territoire ya Fizi, kama vile mtoto wa Fizi mwenye anaishi Kisangani, anaishi Uvira, anaishi fasi zingine, iko uhuru. Lakini napenda kuwaambia hivi. Mnaona hii mabunduki inasema mambo mengi. Tungali tutafanya vikao na viongozi wenye wanasimamia mabunduki. Bunduki zote, programu ya leta iko kubwa sana ambayo haitaacha bunduki kama ulijiorozesha kuwa mzalendo utumike kazi ya uzalendo. Na kama unakuwa raia mnyumba yako, kamata bunduki, patia mtoto yako aingie kwa uzalendo, wewe ubakie civil simple mnyumba. Ubakie civil simple kunyumba. Bunduki leta anaturuhusu kuwa na bunduki sababu ya uzalendo, tupige adui. Lakini bunduki zinageuka kuliko kupiga adui, zinageuka kupiga umma, hii raia yetu. Tunauana sisi kwa sisi. Faida gani? Tunapenda kuwaambia hivi. Leo kama kuko conflict, lakini nilisikia kama si mimi sitakuja kuwasha ingine moto, na wakati watu walisameheana. Hapa kulifanyika seremoni ya watu kusameheana. Na ndio maana singegusa ipo, lakini naigusia sababu niwaambie kwamba vita tuko navyo ni vita kali. Wakati tunabakia makonflikt huku, tutapatia adui mwanya wa kutuingililia na kuja kutusambaza huku.
Ndio.
Atatumikisha kundi moja parmi hizi kundi. Nilisoma kwa réseaux sociaux. Basi mwana anasema, mnaona nyinyi Wabembe, Wafulero tuliwaambia ni wabaya. Tuko wapi leo mnaanza kupambana? Tutawasaidia tukue pamoja, tuwasaidie wale Wafulero. Niliona ile kama hamkuiona? Tuliona. Kwa réseaux sociaux. Unaona jinsi adui sasa anapenda aprofite ku conflit zenye muko nazo hapa, aprofite sasa soit kwa Wabembe, na ile anasema kwa Wabembe pia, na anaisema kwa Wafulero pia. Na baada ya nyinyi kuendelea kupigana pigana, sisi Wabembe tunasemaka neno moja. Ilombo la mitota kunyuma bibokoboko. Kwenye mapanzi mbili iko na gombana.
Wanachokeshana kugombana. Ule korobwa na kuya kurokota kote mawili pafu anameza. Na filme yenu inafanya nini? Inaisha. Na après avoir yeye kuwatawala hapa, ataanza kuangamiza moja baada ya mwingine. Tutire attention na hii vita. Tukisema tutaendelea na vita vya sisi kwa sisi hapa, tukiendelea na ile kubaguana hapa, tujue tutapatia adui nguvu. Nasema hivi kama vile mtoto wa hapa, nasema hivi kama watu wenye kujitolea sisi kupiganisha adui asiingie kwetu. Vita ngali kali na iko kali. Vyenye biko naenda kule ku front ni vya ajabu, mkivionyeshwa mtasema hapana, c'est formidable. Kumbe Rais Tshisekedi leo sasa anafanya nini? Anakasirika. Kama tutashindwa na vita sisi wa VDP, maana yake ni upofu wetu sasa. Hakuna VDP hapa atasema oh, sikupewa risasi, sikupewa bunduki, sikupewa nini. Ese question nilisema ni organisation. Na ndio maana tulipewa uwezo sasa wa kuorganiser VDP sasa. VDP ni institution leo mu gouvernement ya Congo. Wazalendo kama ndio wazalendo, muko deja tuko ile institution yenye iko appui ya FARDC. Mission yetu ni kuappuyer FARDC muvita. Ndio mission tuko nayo. Na wakati tunapewa kila kitu, hakuna kitu tutapokea hapa kama kikupita mikono ya FARDC. Kama mimi nitapokea kitu cha wa VDP kitapita mikono ya FARDC. Ndio mimi napokea ile kitu. Na tayari nishapokea vya mingi. Pour votre information. Kwa hiyo napenda kusema hivi. Kama mnasikia tunashindwa na vita, mtu asikuje kuwadanganya hapa. Nilisikia kubomoa vyombo mingi mingi asema abatupatie masase, abatupatie mabunduki hivi na hivi. C'est faux. C'est faux. Mtu anashindwa na vita kule anarudia huku kwa kufahamu maaudio kwa Kongo tu. Sasa kule ile yenyewe natutia kule kuregister kule ni nini? Yaani ni nini? Haiko masasi, haiko bunduki. Zilitoka wapi kama haiko ku gouvernement? Hizi hatuko tunda tunda nazo mapeka hayo mapeka hayo. Zinatoka wapi kama haiko ku gouvernement? Donc gouvernement iko déterminé. Gouvernement iko déterminé. Mais hatutatumika mu désordre. VDP haitatumika mu désordre. Inapaswa tumika mu ordre. Na njoo tunakuja hapa tunawaambia kwamba lazima watu wote paingie mu kitu kimoja. Tunasema 72 heures tunakupatia kama uko na kagrupe kako unafanya marejeo kwako kule, tutakufunga, tutakukamata, tunakupeleka Ndolo. Mnajua depuis 2022 ilikuwa Desembre 2022 tulipata initiative, nilikutaniwa niko quelque part kwa ngoma, niko natoka kubakaranga Nyunzu pour réconcilier Bambote na Bakaranga. Mnajua kule kulipita vita mingi sana. Gouvernement ilipima kutengeneza ile mambo kule, gouvernement ikashindwa. MONUSCO ikaingililia kati ikashindwa. Bashefu coutumier ba territoire ya Nyunzu balinipigia mi telefoni. Telefoni ilinikuta niko quelque part banaita Kongwe. Kongwe ni kipupu Muitongwe. Bananipigia wanasema tunaona wewe ndio utaporter solution kwa hii conflit tuko nayo huko. Ilipaswa mimi nitoke kule baada ya kumaliza vita vya Kamombo na Maramara, tunamaliza tunafukuza Makanika tunampeleka kupori. Tulirudia, mimi nafika hapa Abengwa nikasema sita hata kuchafu Bibokoboko, nitaenda kule niache nasafisha kwanza Bibokoboko. Ese Nadhani tukafanya Bibokoboko bili bilipita, mnajua. Leo Bibokoboko iko calme. Kama watafuata ile modèle, donc Bibokoboko iko calme. Inaongoza serikali iko pale, jeshi la serikali liko pale. Nilienda mpaka Kubakalanga. Mimi naenda maliza conflit. Naenda réconcilier Bakalanga na Bambote na batia chini pamoja na Baoloolo. Tukamaliza ile conflit kule. Ile conflit inamalizika, nikarudia. Mimi kurudia kufika Misisi. Vita vinalipuka nani hapa nani Bunagana. Wakati vita inalipuka Bunagana, inafali mimi nitoshe kikosi hapa Fizi nipeleke wapi? Nipeleke Goma. Mimi natosha kikosi. Napeleka ile kikosi, kikosi nafika hapa inapata blocage. Kwa leo Bitakiza nadhani alikuwa hapa. Kama sidanganyi. Haiko Bitakiza ndio alizuia ile kikosi. Ba généraux ambao waliacha Joseph Kabila anaacha anawapandikiza sumu ya kutokontempérer ordre za chef de l'État. Un certain Ramazani alikuwa Rama, General Rama Fundi alikuwa Uvira, akapeleka raporo mubaya Yakutumba kama anapeleka kikosi Goma ni kwenda kupokea M23. Ana changer version. Unaona watu wa shetani. Anapeleka raporo mubaya kule. Wakati anapeleka raporo mubaya kule, hapa akatuzuia hapa Uvira. Alianza kutuzuia Fizi. Mimi nafika hapa Matero na organize kikosi, na forme kikosi Matero, napeleka kiende Goma kirenforcer Goma. Kufika Uvira, boti mbili wanazuia pale Kasenga. Zilirudilia Mumai. Hautaenda kurenforcer kule. Sino mawazo yetu sisi tulianza kuwaza zamani sana kusema kwamba hii vita ikikamata Goma itakamata Bukavu, itakamata Uvira, huku itageuka kuwa na ampleur nyingine. Ni vitu tuliano tangia mbele sana. Ndio maana nilituma vikosi Goma. Basoda balifika Goma, balienda banafichama fichama batoto kufichama, kulifika na fiske 30 elements. Ile 30 elements kufika Goma ikapokelewa na General Mutupeke. Anafungwa, sijue pourquoi, ile ni vitu vingine. Sitaingilia kule. Lakini wakati aliwapokea pale, alibadote maarme. Ile maarme alibadote, bale batoto balifanya exploit. Baliingia pale Saki, bakaingia ile milima yote ya pale, bakapiga pale, bakadeloger ennemi Nyarwanda pale, kusikia Yakutumba nafika, bakapiga, bakadeloger ka ya pili kule kote mbele, banaenda wanatawanika. Les personnes mal intentionnées benye balibakia musiage, quelques généraux benye balikuwa contre ile kitu pale pale kukamata Mutupeka alirudia Kisangani, alinyang'anya zile bunduki zote ziko na wale baba ya Yakutumba, nyang'anya zote tia kudepo, watoto wakabakia mikono hivi. Mnasikia vile?
Ndio. Ndio wenyewe vilikuwa mzee.
Si niko bambia hivi ndio ukweli.
Ndio, ni kweli.
Batoto balirudia kule, tunabalipia matike sasa, walikuwa wanafichama fichama wasionekane na wanaweza kuuawa munjia. Kazi kubwa waliweza kufanya wale watoto. Bakarudia. Ile yote depuis 2021 kunasema 2023 ile kama tungekuwa seme huyu Rama Fundi aliniruhusu kupeleka vikosi kule, adui asingeingia Goma. Tunasema adui asingeingia Goma. Lakini Mungu ni mkubwa. Unasikia vile? Mungu ni mkubwa. Sababu kama naweza uliza Rama iko wapi hivi? Iko Ndolo. Haiko vile? Kama sidanganyi iko Ndolo. Iko Ndolo. Na benye balingine waliuzisha Bukavu bako Ndolo. Pote wanafungwa kule. Mwa ile balifanya traîtrisme walifanya ya kuturudisha kule. Wakati chef de l'État alikuwa tenu informé mawazo yangu, akasema pourquoi alibazuia huyu mtu.
Ale anastahili ale kufunga ndolo. Akafunga. Kumbe ni adui eko napenda kuzamisha Son Excellence Felix bamutoshe ku madaraka. Kunjia yabo banajua. Ule tunasema Ramazani Fundi si mkongomani wa baba na mama.
Ndio.
Mkongomani wa baba na mama. Kama nasema vile, kama nitasema ni wa wapi, nitasema ni Murega wa hapa Shabunda. Ha? Ikwe Pangi, ikwe Shabunda, eh?
Murega.
Ese. Mkongomani halisi sawa vile Nehemia. Njoo hapo Bioso. Donc tunapenda kusema hivi. Serikali ya Kongo haitaacha adui hata mmoja. Nawaambia hivi, tuko hapa. Tuko hapa na jeshi la serikali. Yeyote atasikilika kusema kwamba huyo ni adui mwenye iko hapa kukaribisha M23 au kwenda kufanya makampani iko naenda nasema juu ya M23 ifike hapa, yule mtu atafungwa, tunamdepose kwa FARDC, tunamtransfere, anaenda kwenye atakwenda.
Ndio baba.
Ese. Ese. Inauwaka peut-être ni masse populaire. Leta kama sisi hatuna droit ya kukamata mtu na tuue. Unasikia vile? Tutakupeleka ku viungo husika. Kama wewe peke mnamkamata kule, mnamaliza kule. Ese. Ese.
Jambo sana mwandishi.
Kwa sasa unapatikana makao makuu ya tarafa la Fizi, labda ni ujumbe gani ambao uliletea raia?
Nilikuja hapa makao makuu ya tarafa ya Fizi, nilikuja na kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza tulikuja ni kwa ajili ya kutafuta namna gani kutafuta amani ya kudumu, usalama zaidi wa territoire ya Fizi ensemble na vile ya Baraka. Ndio maana tulifika hapa, tulimaliza Baraka, tunakuja hapa kwa ajili ya kutafuta namna gani amani izidi kwa ya kudumu ndani ya territoire ya Fizi pamoja na jiji la Baraka.
Na labda swala la pili.
Swala la pili, kama tulikuja hapa ni kwa ajili ya kuja kufanya maziko ya ndugu yetu ambaye General Anyemba Jamari ambaye yeye ni commandant base navale, alikufa muvita ya depuis le 16 pale Munene Mumaji. Alors yeye ni marin, wakati wanafanya vita ya Mumaji yule commandant marin alitoweka. Ni kawaida ya mwanajeshi, wanapambana vita sababu wanajitolea kwa damu kwa ajili ya kukomboa nchi yetu. Ndio tuliona tukuje tumuzike hapa kwenye makao makuu ya tarafa la Fizi kama vile kwao.
Raia ya tarafa la Fizi na jiji la Baraka wazingatie nini?
Raia la Fizi na jiji la Baraka wazingatie kusema kwamba tumekuja hapa ni kuleta amani ya kudumu, usalama ukuwe katika eneo hizi. Tunajua katika eneo hizi watu walivurugika sana, walivurugika na mambo ya vita, kusema AFC M23 itafika Baraka, itafika Fizi. Alors sisi kama vile wazalendo pamoja na jeshi la FARDC, tukiwa nyuma ya Son Excellence Felix Tshisekedi, tulisema haitawezekana territoire ya Fizi adui aingie akamate Baraka, akamate Fizi na aendelee. Alors ndio maana sisi tunaweza kurassurer population ya Fizi, population ya jiji la Baraka kwamba tuko pale tunazuia adui na tutaendelea na tutagomboa nchi yetu pamoja na wandugu wengine wote, wazalendo wote wa territoire ya Uvira, wa territoire ya Fizi, Mwenga, wote confondus, tuko pamoja derrière le chef de l'État kuangalia namna gani tutasaidia FARDC. Pamoja na FARDC na sisi tuko na kazi kubwa ya kutafuta kugomboa nchi yetu.
Vile vile kuna swala ambalo lilijitokeza hapa nyuma hapa tarafani Fizi kati ya kabila mbili, Wabembe na Wafuliru. Kipi una cha kuzungumza?
Mimi naacha ujumbe. Nilisema wazi kwenye mitingi niliambia watu kusema kwamba hakuna wakati wa kusema Wabembe Wafulero wanaweza kuwa na vita huku territoire ya Fizi.
Wote wanapaswa kuwa na umoja, amani. Tuangalie namna gani ya kugombanisha adui, tusipatie adui faida sababu ya magombano ya Babembe, Bafulero, tusa tusa. Donc sisi wote ukiangalia ndani ya wazalendo, utakuta Bafulero wiko, Wavira wiko, Wabembe wiko, Warega, kabila zote na watu wa Equateur tuko nao pia. Alors watu wote tuko conforme na vile tuko na wao pia wanapaswa kujenga umoja wa kabila zote pasipo ubaguzi wowote ule. Donc tunapiga marufuku, tunakatala kabisa kitendo kile cha mavurugo kati yetu sisi kwa sisi. Kama vita vilifika, kulipita incident, ile incident ilipita, anaweza kuwa individu aliprovoquer incident, haita contaminer ethnie zote au nani zote, igeuke kuwa vita ya makabila. Ile tunapiga vita, tunajua kama tutajua namna tutarecadrer basoda yetu ambao baligombana. Alors ile tulisha tuliza, na kama tulituliza, population nayo ibaki na umoja, donc ibaki soudain pour que tujupate nguvu huku ku base ya kwenda kugombanisha adui kule.
Vile vile kuna swala la vizuizi barabarani, kuna muda ambavyo vinakuwa vinatolewa tena, kisha pita muda vinarudi. Nini unacha kuaminisha raia sasa?
Tulimaliza kuzungumuza juu ya vizuizi barabarani. Tunajua kama vizuizi vya barabarani ndio ile tulizungumzia pale, na tulisema kwamba vizuizi vyote tangia leo tariki 14 hatupendi kuona kizuizi ndani ya barabara. Watu wenye kutia mabarrières wanapaswa kuondoa mabarrières, surtout mabarrières payantes. Kuko mabarrières yenyewe inaweza kuwa fasi tutacibler zenye ziko zinakuwaka insécurité ya ba voleurs main armée, tout ça. Kwa kuéviter ile, kuko mafasi tutatia barrière, mais zile barrière tutatia za sécurité. Hakuna siku moja wanapaswa kulomba likuta kwa raia. Kama ni kula kwao, sisi wenyewe viongozi wa VDP tutajicharger kwa kuwalisha zile barrière ambazo tutadéfinir kusema hapa na hapa kutakuwa barrière, kama ni tatu, kama ni ine, tutaangalia namna gani watakuwa na kula. Asante sana.
Ni Muteba TV. Ni Muteba TV inasambaa. Tuna furaha kwa kupata TV bora.